فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kisheria endapo wamefunga ndoa mwanamme na mwanamke kisha ikathibiti kupitia mwanamke mmoja ya kwamba wawili hao waliwahi kunyonya ziwa la mama mmoja? Aljawab: bismillahi rahmani rahim. Qala subhanahu wa ta'ala fi dhikri almuharramat min an-nisa wa ummahatukum min ar-radha'a. Wala shak anna tahrima al-ummi min ar-radha'a aidan yadullu ala tahrimi al-ukht min ar-radha'a. Jawabu ni kwamba imethibiti hukumu katika Qur'ani tukufu kwa kauli ya Allah aliposema kwamba na wale wa mama zenu wa kunyonya, yani wa kuwanyonyesha. Hiyo ni katika kutaja wale aina za wanawake walioharamishwa kuwaoa, mojawapo ni mama wa kunyonya. Kwa hivyo kuharamika kumuoa mama alimnyonyesha mtoto, kwa mtu kumuoa mama yake wa kumnyonyesha ni haramu. Basi vile vile hiyo ni dalili ya kwamba vile vile hata dada wa kunyonya ziwa moja nao pia wanaharamika baina yao. Idhan idha thabata anna az-zawjayn qad radha'a min thadi imra'atin wahida fa inna az-zawaja yakunu fasidan wa yajibu fasakhu az-zawjiyati. Kwa hivyo ikithibiti kwamba wawili hao wanandoa hao waliwahi kunyonya ziwa la mama mmoja na kutimia masharti hayo ya kunyonya kwenyewe ambako kunaharamisha wawe katika umri ambao unasihi kuwa ni watoto wa kunyonya, ndani ya miaka miwili ile ya kunyonya wadogo, na ikathibiti hivyo pia kwa uhakika, biyaqin la bidhann wala bishak, kwa hakika si kwa dhana wala si kwa shaka. Wa kanat almar'atu allati athbatat mardhiyatan ala alqawli alladhi alayhi akthar ulama, na ikawa mwanamke huyo aliyothibitisha pia ni mwanamke ambaye anaaminika kwa mujibu wa kauli za maulama, basi uharamu utaingia katika ile ndoa na italazimika ndoa hiyo kuifunga au kuifuta moja kwa moja, kwa sababu haikuwa ndoa sahihi. Mithali yule anakuwa ni dada yake wa kunyonya na huyu ni kaka kunyonya. Fa yahrumu min ar-radha' ma yahrumu min an-nasab, yanaharamika yale yale ambayo kwenye nasabu imeharamika pia imeharamika katika upande wa kunyonya. Kwa hivyo ndoa itavunjwa hata kama wameishi miaka mingi hao wanandoa wenyewe. Na pia ziko dalili nyingine taban imethibiti katika hadith amepokea Imam al-Bukhari wa Muslim an Uqba ibn Harith qal tazawwajtu umma Yahya bint Abi Ihab faja'at amatun sauda faqalat qad arda'tukuma فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت له ذلك فقال وكيف وقد زعمت أن قد أرضعتكما فنهاه عنها. وفي لفظ للنساء فأتيته من قبل وجهه فقلت إنها كاذبة قال وكيف بها وقد زعمت أنها قد أرضعتكما دعها عنك. قال ابن قدامة وهذا يدل على الاكتفاء بالمرأة الواحدة. Hadithi hii kapokea Imam al-Bukhari na Muslim ya kwamba inasimuliwa ya kwamba huyu sahaba akiitwa Uqba ibn al-Harith alimuoa mwanamke akiitwa Mama Yahya, Ummu Yahya bintu Abi Ihab. Akaja baada ya hapo amatun sauda, mwanamke fulani hivi alikuwa rangi yake ni mweusi mweusi au rangi yake ni mweusi, akasema kwamba mimi kwa hakika nilikunyonyesheni. Anathibitisha manake yeye mwenyewe kwamba aliwanyonyesha hao wawili, kamnyonyesha Uqba bin Harith na kamnyonyesha pia Ummu Yahya. Kwa hivyo Ummu Yahya na Harith hawa Wanakuwa ni ndugu wa kunyonya kwa ushahidi wa huyu mwanamke ambaye yeye mwenyewe kawanyonyesha na kawathibitishia hilo kuwa walionyonyesha wao wakiwa wadogo wakati ule. Basi Al-Harith, Uqba ibn Harith huyu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwendea moja kwa moja akamweleza habari ile kwamba hakika mwanamke anadai ya kwamba yeye katunyonyesha. Hakika ya Rasulullah, huyu mwanamke si mkweli, anasema vile huyu sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwamba wewe itakuwa vipi hivyo wewe hali ya kuwa yeye amedai kwamba kanyonyesha? Au katika riwaya kwamba vipi itakuwa yeye ni muongo huyo na wakati amedai kwamba kakunyonyesheni? Kwa hivyo mwache huyo, yani mwache huyo mkeo. Ibn Qudama anasema kwamba hii inajulisha wazi ya kwamba ushahidi wa mwanamke mmoja unatosheleza kuthibitisha kuwepo kunyonya baina ya wanandoa. Kama huyu mwanamke mwenyewe amekiri kwamba yeye kanyonyesha, niye peke yake, lam yakun laha shuhudun, hakuna mashahidi zaidi ya kwamba yeye kasema hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali ushahidi wa mwanamke mmoja. Kwa hivyo dalili ya kwamba inatoshelezwa kuwa ni ushahidi. Japo kwa maulama wengine wamethibitisha kauli nyingine katika fatwa kwamba italazimika kuwa na mashahidi wengine. Kwa hivyo ala kulli hal, sahihi ni kwamba zaidi inasihi ndoa hiyo, maana inasihi ushahidi huo kuthibitisha kwamba ndoa hiyo haikubaliki kuendelea kuwa ni ndoa. Wallahu ta'ala alam.